Kuja kuwapa pole na kuja kuwapa moyo. Bado aweri sio moyo.
Sio moyo, sio.
Pole bado mtu yuko hospitali hajafa.
Kwa hiyo yuko hospitali.
Yuko hospitali, Mungu akijalia anaweza kapona.
Ala.
Maana mimi nilikuwa hospitali na nimepona.
Sawa. Na sisi tutapona.
Kwa hiyo sisi tutapona, tuko hospitali.
Sinategemea Mungu. Saa nyingine unaweza kupanda mto.
Basi tunaomba dua. Kwa hiyo tunaomba dua yako basi sisi.
Sawa.
Mzee, pengine Watanzania wanajiuliza kunani leo Yanga?
Yanga, unajua Yanga na Simba sisi ni marafiki. Uhasama wetu dakika 90, tukishamaliza dakika 90 sisi wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo tunatakiwa tukae hivyo kwa kupendana, sio kwamba ile mtu akifunga ananuna siku moja, siku mbili, siku ya tatu anataka arudi, tunakuwa kitu kimoja. Sisi sio vyama vya siasa kwamba tunakuwa tunavimbiana na tunaanza kutoa matusi. Matusi yanatokea dakika 90 pale, basi baada ya hapo unaweza kukuta wewe mwenyewe ni Simba lakini mama watoto ni Yanga.
Baada ya hapo kweli
No. Watanuna, lakini siku ya pili huwezi kukosa ugali, lazima asonge.
Lakini mzee, mpira unaonekana ni mchezo ambao unaunganisha watu, unaweza ukakusanya watu wa idadi kubwa kwa siku moja. Kipi hasa unakiona katika tasnia ya soka kwa tofauti miaka yenu na sasa?
Unajua kuna tofauti kubwa. Zamani kulikuwa na wachezaji wazuri sana, lakini tulikuwa hatuna viwanja. Leo tuna viwanja, hatuna wachezaji. Lakini cha ajabu utaniambia kwamba hakuna wachezaji. Mbona mara ya kwanza kwa mwaka mmoja mfululizo timu ya taifa imeweza kufuzu kwenda CHAN?
Sham
Lakini nilikuwa nasoma jarida moja la FIFA, wanasema kwamba wao huwa wanapima kwamba nchi yote inapokuwa imenyoka basi na timu huwa inafanya vizuri. Kama nchi haijanyoka kuna kuwaga na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika siku za nyuma, basi ile effect inafika mpaka kwa wachezaji. Sasa kwa hiyo mambo yetu yamenyoka na Mheshimiwa Rais, basi inafika mpaka chini kwa wachezaji wote wanakuwa serious.
Hichi kitu chokifanya leo kinaenda kuwaunganisha wale watu wanaodhani kwamba mpira ni uhasimu, kwamba nyie Simba basi sisi Yanga basi. Ukionekana Yanga basi unaonekana umepeleka chokochoko, ukionekana Simba umepeleka chokochoko. Kitu gani kilichokusukuma leo kuja Yanga?
Sio leo, mimi huwa napita hapa mara nyingi tu, tunakaa tunakunywa kahawa, unaona, tunachekana, alafu baadaye tunaondoka kila mtu na njia zake.
Unaiona wapi Yanga katika michuano ya kimataifa?
Yanga kwa kweli mpira wa leo ni mgumu, lakini Mwenyezi Mungu naye ni kesho, Kesho na Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo. Saa nyingine timu mbovu inaweza kashinda timu kubwa na timu kubwa ikafungwa na timu ndogo. Kama juzi umeona kwamba timu ndogo ya sijui wachezaji walipewa almasi sijui au nini, kwa hiyo wakafungwa.
Timu bora imepigwa. Kwenye kosta ya bilioni 3.
Simba alikwenda
Kosta ya bilioni 3.
Unaona, lakini kwa kweli mimi sijasikitika sana Simba kufungwa.
Tumefungwa na kosta ya milioni 200.
Kwa ajili unapofungwa unaamka, ukijikwaa huanguki, lakini unaanza kuangalia chini sasa kitu gani kinachokuzuia. Kwa hiyo unapojikwaa basi unakuwa mwangalifu zaidi.
Mzee, wewe mpira unaujua na upo katika soka muda mrefu sana na ushawahi kuwa kiongozi. Kwa uzoefu wako, Yanga wana nafasi gani ya kuweza kupindua matokeo ugenini?
Nimesema ni ngumu, na ngumu kwa nchi nyingi za Kiarabu huwa wanakuwa na mtindo mmoja, wanapokuja huku wanatafuta draw tu, alafu nyumbani wanaanza kumaliza mpira. Lakini kwa bahati mbaya wakashinda hapa na kwao itakuwa kitu kimoja rahisi. Lakini si ajabu, mara nyingi huwa tunatoka draw, lakini unapotafuta hata draw ile unaikosa. Sisi Stella vile vile tulikuwa tunatafuta goli moja tu, lakini hatujapata, tukaenda kupata draw ugenini.
kaja mkafungwa. Sasa
Kwa hiyo sasa sijui ndio
ila kitu kimoja tulikuwa tunasema ya kwamba hata wao vile vile walikwenda Shinyanga kuchimba madini, lakini bahati mbaya walitanguliza kichwa. Sasa bahati mbaya naona Azim Dewji katuletea alimasi moja, nadhani tutatumia hapa na sisi tunaweza kupata uwezo. Asante sana.
Mzee, kabla hujaondoka, pengine labda ungeweza kumshauri mwanao siku naye aje kutembelea kwa wapinzani wake kuona wanaendeleaje, kwa sababu mpira ni urafiki.
ningependa, lakini watoto hawapo sana kwenye mpira.
Mo.
Mo Nitamshauri aje, maana nasema sisi Watanzania wote ni kitu kimoja, na namshukuru Mungu, namshukuru Baba wa Taifa ametuunganisha hivyo. Hapa tuko rangi tofauti, tuko kabila tofauti, lakini huoni kwamba mtu anazungumzia rangi au anazungumzia ukabila. Kwa hiyo hicho kitu ni muhimu sana, nataka tuendelee tuwe tunapendana hivyo.
Inawezekana ikaonekana kitu cha kawaida, lakini kitaenda kuwa kitu kikubwa sana kwa umma wa Tanzania, hasa wapenda soka. Na Haji Manara amekuwa akiwapa kizungumkuti sana Yanga, akasema ni heri ukaombea vitu vingine, lakini ni ngumu kwa mtu wa Simba kuiombea heri Yanga. Unaweza kumwambia nini kwenye hili?
Yeye anazungumza kwa ajili ya kuwafurahisha watu tu, sio hana kitu kama hicho rohoni. Sasa nilivyokupa mfano kwamba unaweza kuwa na mama watoto Yanga na yeye babake Yanga wa kutupwa, sawa, lakini mwanaye yuko Simba wa kutupwa. Lakini haya yote ni maneno kwamba sio baba hamtembelei mwanaye au mwanaye hamtembelei baba. Kwa hiyo anasema na shauri tu kwamba tuwe tunaishi pamoja, tuishi vizuri. Mpira unapita, lakini urafiki na heshima inabakia pale pale.
Kwa kumalizia tu mzee, mara ya mwisho, Yanga ndo kesho anashuka dimbani, ushauri labda kwa mashabiki ambao Mwanza walikuwa wanalalama kocha aondoke, kocha afanyeje, kwa kuwashauri na kwa kumalizia.
Mimi kuhusu kuingilia mambo ya Yanga itakuwa ngumu, lakini nasema hivi tu kwamba kazi ya mwalimu ni kufundisha mpira, sio kuzungumza kila siku na waandishi wa habari.
Asante. Nikushukuru sana mzee.